Siku atapata nyumba ndogo huko. Hiyo nyumba ndogo akisalimia labda akijikwaa tu ndani ya nyumba, mme wangu hujakatika mguu. Mtu huyo sasa mwizi sasa huyo.
Kajikwaa.
Kajikwaa tu ile kajikwaa kidogo tu, mme wangu hujakatika mguu, maskini pole, hujaanza kuvimba. Maskini, angalia jamani jicho lako. Angalia hiki, mtu kaumia mguuni anaangaliwa sawa Anawekwa pale, mtu anaanza kukandwa mgongo.
Angalia jicho.
Wewe nikirudi nyumbani unacheza karata unaniacha hivi.
Mguu anakandwa mguu, mgongo.
Siamii huko.
Unahamia.
Mimi naweza nikahamia huko. Yamenifika hapa, mimi naomba niitie Madebe. Madebe inawezekana akiwekwa kitako huko na rafiki yake akasemwa, akachambwa. Sisi tunachambana ujue. Tukikaa hivi mtu demu wake kazingua sijui kitu gani. Watu tunakolomeana kweli. Oya wewe pigo gani unaleta hizo? Angalia mke wako kikanga alichovaa kile kinachochanika. Alafu angalia yule nyang'ule anavyovaa vizuri kule. Hii kitu gani, pigo gani?
So tupo na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakihusudu sana tasnia ya filamu Tanzania, anajulikana kama Haji Mboto. Ni moja kati ya watu ambao wametumikia hii industry ya filamu kwa muda mrefu sana. Bwana Mboto, kwa wiki hii kuna story kadhaa ambazo zimezungumzwa, lakini pia kuna ile ambayo inamhusu ndugu yako bwana, rafiki yako Madebe Lidai, kutokana na kile ambacho kinaendelea yeye na mzazi mwenzie, na umeweza kushuhudia katika mtandao wa kijamii kile ambacho kimezungumzwa kwa mwanamke pia naye akizungumza. Kwako wewe Mboto, kwenye masuala kama haya ambayo yanahusu familia, wewe uwaga unaona kwa jicho gani ambalo uliona katika hii sakata la Madebe Lidai na mkewe?
Issue ya Madebe Lidai na mkewe ni issue ambayo binafsi mimi niseme kuna vitu vimekosewa. Vilivyokosewa hapo ni issue ya Madebe na mkewe kwenda kupelekwa mitandaoni.
Umekosea sana.
Pale ni makosa makubwa sana, kwa sababu mimi naamini akishakuwa watu ambao wamezaa, iwe mke wa ndoa au watu ambao wanaishi nyumba moja, wanakaa pamoja, ni watu ambao either wakae pamoja kuzungumza, kulijadili jambo lao. Kwa mfano mimi jambo langu la siri yangu mimi na wewe ndani, ukilibeba ukienda ukilipeleka mtandaoni, sijui ukaita waandishi wa habari ukaenda kulizungumza huko, mie nina mimba ya Mboto mimi. Mie inawezekana kumbe hiyo mimba mie hata hujawahi kuniita, hatujawahi kukaa pamoja. Inawezekana uliniita lakini tulikaa tukalijadili kwa staili fulani, wewe ukatoka ukaenda ukaizungumzia. Ukifika tu mtandaoni, basi mtandaoni wao ndo watakaoishughulikia hiyo mimba mpaka ikue, watalea wao huyo mtoto, kwa sababu inawezekana kwamba usingeweza kwenda mtandaoni kama hakuna baba wa hiyo mimba.
Mboto.
Nakwambia mke wa Madebe ni mimi na mheshimu sana.
Kosea.
Mimi mtu anayeitwa mke, mimi ukiniambia tu huyu mke wangu, sijui mmeoana lini, sijui mmefanyaje, lakini ukiaitana tu kwamba huyu mke wangu, mimi namheshimu.
Unaheshimu sana. Lakini inavyoonekana kama Mboto ili swala lilishindikana katika namna ya kukaa chini kuzungumza. Ndio maana mwanamke labda akaamua kutumia ile ambayo mzungumzaji Jemedari Said anasema voice of the voiceless. Sasa inabidi aende sasa kwenye mtandao wa kijamii, labda kwenye media kwenda kuzungumza ili apate haki yake.
Nikwambie kitu, mitandaoni hakuwezi kupatikana haki.
Mboto. Serikali inasikia, serikali, mamlaka zinasikia.
Kama una uhakika serikali unataka isikie, ipo ustawi wa jamii. Kwa nini ustawi wa jamii kwani imewekwa kwa sababu gani brother? Ustawi wa jamii ipo. Sasa hivi kwenye vituo vya polisi kuna dawati. Waende kwenye dawati. Mke wa Madebe niseme tu, shemeji yangu popote pale alipo, kwenye hili amekosea.
Akosea sana.
Amekosea sana kwa sababu shemeji, kitendo cha kutoka na kwenda sijui radio fulani kwenda kuzungumza yale ni mambo yenu ya ndani.
kile kitu,
Inawezekana yupo mtu aliwahi kuzungumza, kuna mwanamke aliwahi kusema kwa watu, mimi mume wangu kuna vitu fulani anifanyii, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo ni siri yenu Hayo ni mambo yenu ya ndani, zungumzeni nyinyi, yawekeni kuwa siri.
ndani.
Ipo sehemu, nendeni aidha kwa dokta kama ni yanahusu madokta, kama yanahusu kwenda kituo cha polisi, unapigwa na mumeo, haki unakosa, kuna dawati, nenda pale kwenye dawati polisi, nenda kazungumze. Ukitoka hapo wewe ukaenda kituo nini redioni, ukaenda ukazungumza. Ukumbuke kabisa, mimi nakwambia issue yoyote inayoenda mtandaoni, kwani kuna watu wangapi? Kuna watu walishatoa mpaka nyuchi zao zilionekana kwenye mitandao ya kijamii, kama unakumbuka. Wapo wasanii, wapo ambao sio wasanii, vitu vyao vilionekana, vilikaa kwa muda gani?
Yaani wewe umechukua kile kitu chake umeenda umekiweka pale. Mimi ndio umechukua taarifa zangu, uchi wangu, umenishoot video, umeenda umeweka. Tuna marafiki zetu ambao picha zao zimeonekana hapa.
Ndio.
Mambo mengi yameonekana.
Madebe akapita.
Kaka, ukiweka hiyo mtandaoni, jibu lake ni kukaa kimya tu. Nikikaa kimya, mimi nitaliacha hiyo, itakaa ndani ya masaa kadhaa tu. Ina siku tufanye naipa siku 7 nzima. Litajadiliwa, litazungumzwa, alafu mwisho wa siku litaisha. Madebe akiamua kunyamaza, akisema afuate busara, atampigia simu mwenzie, ataambia mke wangu uko wapi? Niko sehemu fulani. Pale umekosea mke wangu, ungenifuata mimi. Kama ulishindwa mimi, kuna baba yangu, kuna mama yangu, kuna mjomba wangu, kuna watu.
Hicho unachokizungumza wewe Mboto, inaonekana hiyo peace, hiyo amani hiyo ilishindikana.
Kama wameshindwa baba zake na Madebe, wewe hapo mwandishi wa habari, wewe mwenye hii media hii, wewe mtangazaji wa redio, wewe mtangazaji wa TV, wewe nani unaweza kuiunganisha ndoa ya kina Madebe?
Ndio.
Unajua walipooana walikuwa wapi? Kwa kifupi ni kwamba
Lakini shida anasema ni michepuko.
Madebe si ana michepuko, amekosea.
Ndio.
Hivyo vitu vipo, hata sisi tunao. Wewe unataka kuniambia mimi nina mwanamke mmoja?
Ah, Mboto. Umeelewa Mboto?
Kwa haraka haraka hadi wiki ya jana walikuwa wako 600, wanawake 600, hao ndo wale tunaitana baby baby baby, 600 kama 40, 660.
Ah, Mboto.
Nakwambia. Alafu kuna wale ambao sasa hatuitani baby, wanafika 900 au nje na wale au ni wapembeni.
Au masulia sasa.
Ni vitu ambavyo hivyo babangu havishindikani. Kuna muda mwanamke kama anakabidhiwa kila kitu cha kwake kwenye nyumba, ana vitu anavyovipata, anakula, anapata hiki, amemhitaji mumewe kampata kwa wakati. Kwa haya mambo ya kuchunguliana chunguliana kwenye simu tu, baby huyu hapa nani katuma message, baby huyu hapa sijui kafanya hivi, si mnatukanana, mnafanya nini? Hiyo haijalishi. Inawezekana leo nikiona kwamba unatukana namna hii, mimi nitakwambia basi mpenzi wangu usijali. Yule mwanamke, ili mimi nisigombane na wewe, mimi sinanunua laini nyingine, nanunua na simu nyingine. Hii simu yangu nitakuwa naishika muda fulani, hii simu naenda kuiweka kwa dada yangu. Dada yangu mimi napiga naye story vizuri tu. Nakaa naongea na dada yangu, sister, vipi fresh Sister bana, hii simu mimi nawasiliana na wifi yako yule wa Tandale yule. Ndo wifi yako huyo. Ukiona akapiga simu basi zungumza naye wewe. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Madada wana uwezo wa kuficha siri. Madada wana uwezo wa kuficha siri.
Wanaweza kuficha siri.
Kwa hiyo mimi ukifanya vitu vya namna hii, mimi naweza nikatengeneza mazingira. Nitengenezee wewe, unaweza ukapiga kelele, mimi nikimuita kwa wakati haji, nikifanya hivi inawezekana kumbe mimi nikirudi nyumbani, wewe badala ya kunipokea mimi, wewe unacheza karata na mashoga zako nje. Wewe muda ambao unatakiwa kuongea na mimi, wewe unacheza karata pale nje pa. Nimefika mimi nakuja pale, jamani, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mwanamke huyo. Bana yeye kaolewa. Nini nini nini. Unanielewa point yangu?
Heshima hakuna.
Heshima hakuna. Watakapokuwa huyu mume akiingia ndani, atakwenda atarudia. Hiyo ndo kauli wanatumiaga. Mke wangu mimi, ya nini nimchungulie? Kaka, kumchungulia mkeo akiwa anaoga kuna raha yake. Mkeo anaoga pale, wewe nenda kachungulia kwenye pepecho za kumbe ndo akikaa bafuni anakuwa hivi.
Bwana
Kumbe ndo anakuwa na vitu moja mbili tatu. La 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 la. Umeelewa eh? Eti mkeo umsubirie ndani tu. Kuna vitu vya kuiba. Wewe inawezekana kwamba nisikilize, mimi mke wangu simtimizii hiki kitu kwa sababu haiwezekani.
Shida shida shida
Unakaa tu mke wako wewe kumpeleka kwenye chips, mkakaa mkala wote chips. Sio kila siku apike ugali tu. Kuna siku anatakiwa ale chipsi, chipsi kuku nini, mtoe yeye, toa na watoto wake, nenda kakaeni kwenye kibanda cha chips. Kuleni chipsi pale wafurahi. Sio wale tu watu wengine huko unaenda kuwabeba watu wengine tu, unabeba minyang'ule unaenda nayo, minyang'ule unaenda nayo. Yeye wife unamwacha. Kuna siku atakutana na mtu. Atakutana na mtu atampeleka kwenye chipsi, atajiuliza kumbe chipsi ndo zilivyo hivi, kumbe baga ndo ilivyo hivi. Hata mwanamke na wewe pia, kama mume anarudi alafu wewe unacheza zako karata tu, unasema si mume wangu nitamkuta ndani. Kuna siku atapata nyumba ndogo huko. Hiyo nyumba ndogo akisalimia labda akijikwaa tu ndani ya nyumba, mume wangu hujakatika mguu. Mtu huyo sasa mwizi sasa huyo.
Najikwaa.
Kajikwaa tu ile kaka kajikwaa kidogo tu, mume wangu hujakatika mguu, maskini pole, hujaanza kuvimba. Maskini, angalia jamani jicho lako. Angalia hiki, mtu kaumia mguuni anaangaliwa sawaje?
Angalia jicho.
Anawekwa pale, mtu anaanza kukandwa mgongo. Wewe nikirudi nyumbani unacheza karata unaniacha hivi hivi.
Kaumia mguu anakandwa mguu, mgongo.
Siamii huko.
Unahamia.
Mimi naweza nikahamia huko. Nikifika pale nikisema nakula chakula labda pilipili imekaa nani, baby, pilipili iko wapi? Ah, samahani mpenzi wangu. Anaenda kunichukulia pilipili ananiletea. We pilipili iko wapi? Yeye anachezea simu, mke wa ndoa huyo. Anachezea simu, pilipili iko wapi? Sio. Bana wewe sikaichukue pale. Mimi nitainuka nitaenda nitachukua. Kuna mtu siku atakutana na mimi atakuwa mzuri zaidi. Uzuri sio sura brother, kuna tabia. Inawezekana mimi nikimwambia mpenzi wangu bwana baby pilipili nahitaji ile, akiinuka wewe bibia na tena anakimbia, anaenda kunichukulia pilipili ananiwekea. Nikipima sasa na nyumbani namwambia bibie kanichukulie pilipili, bibie haendi kuchukua pilipili, ananiambia si ukachukue mwenyewe. Kwani wewe unashindwa? Una miguu wewe?
Anajibia una miguu.
Una miguu? Hapo ndipo shida. Mimi niseme sijui mke wa Madebe ana kasoro gani, sijui Madebe ana kasoro gani.
Anabweteka.
Warudi nyumbani, waachane na habari za mitandao.
Mtandao wa kijamii.
Maredio haya haisuluhishi, hao wanatafuta content.
Ah, Mboto.
Wenye maredio wanatafuta watu watasikiliza wangapi redio yao, kuna udaku, kuna kitu gani sijui, kuna umbea umbea unazungumzwa. Hao hawawezi kusuluhisha ndoa yenu. Shemeji mke wa Madebe, kakae na Madebe, zungumzeni vizuri, achaneni na hizi redio. Usiende redioni. Kama unanisikia shemeji yangu, popote ulipo, nenda kwenye kwa wazazi wako kazungumze nao, watamuita. Hakuna hiyo. Madebe ana marafiki zake wa karibu wanaompenda na anaowapenda. Madebe ana watu wanaowasikiliza. Kawapelekee kilio, shemeji, mimi Madebe bwana amenifanyia hiki na hiki na hiki jana bwana, ni jambo ambalo sikustahili kulizungumza mbele yako, lakini yamenifika hapa, mimi naomba niitie Madebe. Madebe inawezekana akiwekwa kitako huko na rafiki yake akasemwa, akachambwa, akachambwa. Sisi tunachambana ujue. Tukikaa hivi mtu mdemu wake akazingua sijui kitu gani, watu tunakolomeana kweli. Oya we pigo gani unaleta hizo? Angalia mke wako kikanga alichovaa kile kinachochanika. Alafu angalia yule nyang'ule anavyovaa vizuri kule. Hii kitu gani, pigo gani?
So fresh.
Huyu mwamba anakaa anaangalia kweli.
Kweli.
Tunamwambia huyu yule ndo icon yako yule.
Huyo ndo wewe.
Yaani yule ndio wewe, yani akikatisha hivi tunatakiwa tuseme mashallah, rafiki yetu anahudumia.
Ukimwona wewe tunakuona wewe.
E bwana vipi kavaa gauni hili linatoka wapi hilo? Nini linaitwa abaya sijui nini lile maguo yale yanaitwaje? Abaya eh? Yale magauni makubwa makubwa sijui abaya sijui dela sijui yana malembo malembo hivi mazuri. Mke akivaa akipita pale mnasema mke wa nani huyu?
Yule ndo Mboto.
Anahudumia pale Mboto.
Mboto anapambana.
Anaweka kaweka hela mule. Ukiona sikuhudumia ondoka, achana na mie, inawezekana yupo ninayemhudumia. Kwa hiyo wewe bibie, achana na habari za kwenda kwenye mitandao ya kijamii, kwenda kwenye maredio. Utaenda redioni, utaenda leo, huwezi kwenda kila siku, au atakuchekea tu namna hiyo. Baada ya hapo utaenda redio nyingine, utaenda redio nyingine, utatafuta redio hizo, mwisho wa siku kwenye hizo hizo redio atatokea mtu mmoja atakwambia naomba namba yako, atakutongoza. Akishakutongoza hao watu siri hawana, wataenda kuweka mtandaoni. Wakiweka mtandaoni bwana wako ataona. Akishaona bwana wako kule kuna nini kinaendelea, kitu gani, hata kama alikuwa na moyo wa kukusamehe au asikufanyie hivyo huyo mtu, lakini wewe unaenda unazungumza unalalamika huko.
Mboto anapambania haki za watoto.
Haki za watoto ziko ustawi wa jamii brother. Jeshi la polisi limetenga kituo kabisa, lina eneo kabisa, kuna dawati la jinsia. Umekosewa na mpenzi wako, umekosewa, kuna mtu ahudumii, nenda pale, wale wanaenda kukabidhi watu wa ustawi wa jamii.
Kana michepuko ina faidi sana kuliko yeye mwenye ambaye amechuma pamoja.
Akipigiwa, mimi nikipigiwa simu nikaitwa dawati, nitaenda haraka sana kulikoni nikipigiwa simu umeniita wewe eti utakaoji masuala ya mwanamke wangu mimi na familia yangu mimi. Mbona ukinipigia simu nitakwambia oya, mimi nikija kwako naomba tuzungumzie habari za Yanga tu. Habari za mahusiano yangu hazikuhusu.
Ah, Mboto.
Nakwambia brother, nyinyi ndio mnawachonjea hawa wanawake.
Mboto.
Umenielewa eh?
Kwa Mboto akienda kwenye media, bwana mimi nikifika hapo sitaki kuzungumza masuala yangu ya familia yangu. Lakini ustawi wa jamii wanagusa kila sehemu.
Hivi naingia labda ndo naingia kwenye radio station kwa mfano. Mmeniita Kinyemela. Nafika pale namuona yule mwanamke. Au sio bwana? Mimi nikija pale nikikaa nikimtazama tu. Kuna mawili, nitaweza kuzungumza ama nisizungumze. Naweza nikageuka nikaondoka. Nikishaondoka kuanzia hapo, kama kwenye hiyo redio kuna rafiki yangu aliyenipigia simu akaniita mimi nikazungumze, wallahi nakuwa pia huyo urafiki mimi na yeye tena tusizikane babake. Yaani yeye atazikwa na familia yake, mie siji, anaumwa inatakiwa shilingi 1000, mimi na milioni 5 mfukoni, 1000 sitoi, huyo rafiki yangu afe.
Mboto.
Kama yeye kweli rafiki yangu wa damu na ananipenda, mke wangu anamjua, Mpenzi wangu anamjua, angeniita pembeni, Mboto uko wapi? Niko sehemu fulani. Hebu njoo hapa. Tunatoka tunaenda kukaa zetu Masaki, niko mimi, yeye na huyo mwanamke wangu. Tukae watu watatu, Mboto umemfanya nini huyu?
Shida ni nini?
Mbona unamkosea rafiki yangu, unakosea hiki na hiki na hiki?
Nashindwa kuelewa.
Usiniite kwenye radio unataka siri yangu mimi ya ndani, kama nikisema huyu mwanamke kukatika hajui. Kwa hiyo kama nikisema kukatika hajui, ina maana kwamba tukaiweke kwenye redio huko Tanzania ijue. Hiyo ni siri, mimi natakiwa kumfichia siri huyo mwanamke wangu. Alkadhalika mwanamke wangu anatakiwa kunifichia mimi siri, brother. Hayo mambo ya huyo mwanamke kwenda kuzungumza kwenye media hayawezekani. Kama yupo mtangazaji anampenda sana mwanamke wangu mimi na anakubali sana kwamba mahusiano yetu anataka yakae yadumu, asiniitie mimi redioni. Aniambie Mboto, kuna malalamiko yamekuja kazini. Amekuja mwanamke nikamvuta yule kwa sababu mimi wewe mshikaji wangu.
Mwanangu sana.
Tu pale nani nakuita nataka nikae mimi na wewe, aone kama mimi nitagoma kuja. Mimi nakuja tunakaa mezani Kwenye media kusuruhishi.
Kwenye media.
Mimi wakati tulipotongozana tulitongozana faragha. Tunavokandana sie tunakandana faragha. Mimi sijaenda kumkandia kwenye redio. Mbona mimi nikitaka kukatika simkatikii redioni? Mimi naenda kukatikia zangu huko, si siri yetu. Kwa nini yeye aende kufanya hivi? Haya ni makosa. Shemeji mke wa Madebe, bado hujachelewa. Bado hujachelewa. Kituo cha polisi kipo, tafuta kituo cha polisi chochote kikubwa. Kuna dawati la jinsia, katoe maelezo. Madebe atapigiwa simu, ataitwa. Ukiona kwenda kituoni mbali, Madebe ana marafiki zake. Mi Madebe na mudu, nipigie simu nitafute shemeji, yeye nataka tukazungumze na Madebe. Namuita Madebe, mimi nakaa naye mezani, tuache, nitakaa naye mimi na yeye. Madebe, shida iko wapi? Mbona unakwenda hivi na hivi? Ndio urafiki, sio mimi nikaanza kumwanika anika Madebe huko. Madebe leo ukimwanika ukaweka hadharani vitu vyake, kesho watu watamuhurumia mtandaoni, watu watasema maskini mkeo huyu, jamani mkewe mzuri, sio kitu gani? Na mashallah mke wa Madebe mzuri. Dada hana sababu za kwenda kulia mitandaoni, ana sababu za kwenda kulalamika pembeni.
Lakini umevyomsikiza sana hoja.
Kaka, mimi hata azungumze na point gani, sio redioni.
Lakini hoja anayo.
Hivi unanielewa mimi point yangu?
Sasa sawa, ndio kakosea.
Point yangu unaielewa?
Kakosea sawa, kakosea ndio kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kwenye redio.
Hoja haipatikane redioni, brother.
Hana hoja.
Kwa redioni mimi hakuna kitu nakichukia kama taarifa zangu kukaa mabarabarani.
Kwa jinsi ulivyomsikiliza. Sawa, kaongea mtandaoni, kaongea kwenye redio. Je, umevyomsikiliza hana hoja ama unaona hana hoja? Twende kwenye content sasa, maudhui, kile ambacho amekizungumza. Au bado kuna ingia toka ingia toka.
Malalamiko yake kwa mumewe, labda amletei kitu hiki, hamtimizii hivyo vitu ni sahihi.
Huku anathaminiwa,
Kama anathaminiwa huyo mwanamke mwingine pembeni, kuna makosa ambayo yanafanyika. Mimi kote niko pamoja na mwanamke, na ndio maana nimesema namuunga mkono shemeji.
muunga mkono. Uko pamoja naye.
Redioni sio sehemu ya kwenda kulia. Sehemu nzuri ya kwenda kulia zipo sehemu kama baba na mama wameshindwa, Mboto nani maredioni huko hawawezi, zaidi zaidi wataweka wao wenyewe, wanahitaji followers na viewers, wataweka YouTube.
Mboto.
Kaka, watu wanataka viewers, redio inataka viewers. Wewe umekaa pale unacholeshwa. Alafu nikupe siri nyingine, unapoonekana onekana namna hii kwenye TV na ukaanza kuzungumza zungumzwa hizo habari, sijui vitu vitu gani, hizo taarifa zinavyo kadiri zinavyokwenda na zinavyozungumzwa, nikupe siri, kuna siku mtakuja mtachambana, mtazungumza, mtazungumza, itafika wakati yule au familia, unanielewa vizuri? Kuna siku watu watarudiana.
Ndio.
Kuna dada alishasema kwamba mimi mume wangu hajui kufanya mapenzi vizuri, wakatengana, wakapeana taraka, wakaondoka. Baada ya kukaa miezi 6 mingapi, wakawamkuta tena yule mwanamke kwa jamaa. Sasa tunauliza tena swali kwamba je, yule bwana kakaa vizuri sasa hivi anajua kucheza vizuri?
Mboto.
Kwa hiyo cha msingi hizi video zinakaa na zinadumu. Shemeji, achana na mitandao ya kijamii. Mwandishi wa habari anayekuja kukuhoji, waliokuhoji shemeji yangu mke wa Madebe, waishie hao hao, na nyinyi waandishi komeni kwenda kumuhoji huyu bibie.
Mboto.
Mwacheni, mnamharibia ndoa yake.
Katupigia simu. Mimi nimeuliza leo mmoja, amesema kwamba yeye ndo kawapigia simu.
Basi kama amepiga simu, shemeji usipige tena simu, hao watakucholesha. Unaona wanasema kama wewe ndio umepiga simu
Kawapigia simu kwamba wataka azungumze. Hivi naweza kujua kama Mboto ndani kwako kuna kitu gani ndani kwako Mboto?
Asije.
Mkeo ndo kanipigia simu mimi bwana nataka nizungumze jambo langu.
Basi wewe kama rafiki wa Madebe, mtafute Madebe, zungumza naye, zima kamera, zungumzeni na Madebe. Kukaa hivi taarifa za Madebe kukaa hadharani ni makosa. Sawa sawa na Madebe, mke wake angekuwa na mapungufu, angeenda na yeye kwenda kumshtakia mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii, angeanza kuzungumza, mimi mke wangu kafanya hiki na hiki na hiki. Hata Madebe ningemtoa thamani. Mimi niko pande ambao mimi niko kwenye kutengeneza hiyo ndoa, mapenzi hayo, ili mapenzi yakamilike na yakae sawa, wazungumzie pembeni, waachane na habari za media.
Achaneni na media, sio mke wa Madebe tu. Mtu yoyote una tatizo lako la kimahusiano, achana na media. Hao waandishi wa habari wa Mbeya hawana mpango wote, hawana faida yoyote. Hao wanataka kujaza tu YouTube zao, watu mtazame, walipwe hela zao kila mwisho wa mwezi. Wewe wakati analipwa yeye kutokana na hiyo content yako, haitokuwa na faida yoyote kwa hapo. Hakuna kitu chochote kitakachoendelea. Ni kuombeni, achaneni na habari za mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii tuzungumze hivi hivi mambo ya ucheshi tu, story story. Tuchekane chekane, tucheke, tutaniane. Inapokuja issue serious ya mahusiano haitakiwi kwenye mitandao ya kijamii. Yakazungumzwe pembeni. Acheni, komeni.
Bwana ndugu yangu Mboto umetisha sana. Next time tutakutana.
Na nyie mkome.
Bwana Mboto, lakini bwana unaona Madebe na matatizo.
Na nyie mkome. Na nyie mkome.
Madebe na matatizo. Madebe ana shida.
Nasema hivi, na nyie mkome kwenda kumhoji na Madebe awe na shida asiwe na shida, ili tuijue shida ya Madebe. Wawekwe watu wote watatu. Iwekwe dawati pale polisi, Madebe huyu hapa, mkewe huyu hapa. Madebe aelezee mapungufu yake, kwa nini anatoka anachepuka, mke kwa nini mimi mme wangu analifanyia hiki na hiki, alafu Madebe basi mkeo huyu ameomba radhi amekwisha. Wanafanyia mule ndani mule, wakishamaliza kwenye hicho kituo, wakimaliza kesi yao, wanarudi wanacheka tena, wanashikana mikono, wanafurahi. Tunasema Madebe andikisha hapa. Kuanzia sasa tunataka tuone furaha kwa mkeo.
Bwana shemeji yetu ana hoja.
Ame?
Ananyanyaswa. Mchepuko anathaminiwa.
Ndo shemeji atakiwi tena kulia.
Hela kula apewi.
Tunataka tuone, yani hayo yote yawepo. Madebe si mkeo analalamika umpi hela ya kula, unathamini wanawake wa pembeni. Basi hivi vitu sasa hivi kuanzia sasa, Madebe andika hapa, mke wangu mimi asirudi tena kituoni hapa kuja kulalamika na nini na nini. Lakini mkeo akienda tena aende kwenye redio anaenda kuzungumza nini? Ushubwada tu. Kwa kifupi, masuala ya mahusiano msiyaweke mbele kwenda kuzungumzia masuala ya mahusiano ikiwa na nyinyi wenyewe waandishi mna